Sasa hivi ndo narudi.
Kwa ulitaka
Afu wewe nikiwa naongea hutaki kunijibu jibu, unasikia?
nini? Kwani nisikujibu? Kwani wewe ni mkubwa?
Wewe ndo mkubwa au?
Kwa hiyo inataka uniheshimu muone.
Alafu wewe nikiwa naongea ukae kimya, unasikia?
Jaribu usininyoshe.
Wewe unataka kuleta dharau wewe.
Unanipiga.
Unaniweza? Nakwambia wewe ni mdogo tu kwangu. Unasikia? Haya. Haya masikio haya wewe.
Wewe. Yaani wewe siku zote unanionea leo. Siku zote tu unanipiga piga. Leo hadi tachimbika. Wewe mtu mkubwa.
Ehe. Haya na nyinyi huo ugomvi wa kazi gani?
Si ndio huyo amenianza.
Amekuanza vipi?
Yes, nime
Yaani na hiyo tangu niende kule kucheza hadi sasa hivi ndo ninarudi nijikomeshe.
Wewe subiria kwanza, subiria kwanza, subiria. Wewe mbona umerudi kifua wazi? Eh? Shati liko wapi?
Sijui.
Hujui toka umeondoka toka umekula chakula cha mchana mpaka jioni ndio narudi saizi. Alafu narudi kifua wazi. Alafu baadaye kufika kwa adabu unafika unaanza kupigana.
Mimi nilikuwa kifua wazi.
Kwa ulikuwa umevaa shati?
Sijui.
Haya, rudi kwanza hapo nipe maswali ya majibu yafuatayo. Chapu chapu. Shati limeenda wapi? Alafu unamkunjia dada yako ngumi. Kati ya wewe na huyo nani mkubwa?
Yeye amenipiga. Sasa amenipata gura tu.
Amekubata. Hata yule alikuwa anatakiwa fimbo kabisa kuchapa kweli kweli. Eh? Anakubata gura. Pita ndani ukatafuta shati lingine. Eh! Ah, sasa nyinyi nataka niwashikie fimbo. Fanya chapu haraka utoke hapa nje. Ili ufuate na wewe maji sasa. Wewe toka umeenda.
Siendi.
Utaenda na mimi nakutandika, fimbo ziko hapa hapa, mbona kama zote zinatosheleza kabisa.
Sana wewe.
Kijana, hapa ni nyumbani.
Asante.
Eh, karibu sana.
Asante. Asante blaza.
Kaa hapo hivyo. Ah, unakaa kaa hapo kwenye kiti. Haya ndo yaliyokutokea kumbe.
Yaani blaza kabisa hivyo.
Ah.
Yaani unajua kuna kufanya kitu ukasema hivi "Ah, hiki labda likitakia mwenyewe hamna maisha."
Lakini unasali?
Mimi kusali kwa maki hapa kusali penyewe hamna.
Au sali?
Sisali.
Nitakiwa uanze kusali.
Sasa nikisali hakuna hata kitu cha kula mimi nitakula wapi?
Ukiwa unasali, Mungu lazima atakuonyesha njia ya kupata. Unapomlilia Mungu, yeye anakusikia.
Ah, hapo sawa. Tajitahidi lakini na kujitahidi na uwezo wangu nilionao. Nikiacha kwenda kuokota makopo ndo siri hivyo mwenzako.
Sasa ushajaribu labda kuomba kazi hata kwa mabosi?
Kuomba kazi kwa mabosi sawa, niliomba. Wanasema mpaka uwe na nani kitambulisho. Sasa na mimi kitambulisho tangu ile kipindi tulipouza ile nyumba ndo ikawa hivyo, yani kila kitu yani sielewi hata sasa hivi sielewi.
Ila wewe si umepaona nyumbani hapa?
Ndio nimepaona.
Utakuwa unakuja hata siku moja moja tunazungumza, labda hata mimi naweza nikatembea sehemu nikapata kazi nikakwambia.
Aya, sawa, asante. Hapo utafanya la maana blaza.
Nitakiwa ila usiache kuja.
Sawa.
Sababu mimi nitafanya juu chini ili nikutafutie kazi.
Ah, sawa blaza. Ndio.
Hapa ngoja nikupe angalau kidogo ambaye itakusaidia. Sababu nimeangalia ulivyonisimulia inasikitisha kweli.
Asante blaza. Sasa blaza, Asante sana.
Blaza.
Asante kabisa, Mungu akubariki.
Amina. Unajua hapa duniani ni kusaidiana.
Ndio.
Make hata Biblia inasema msaidie mwenzio ili upate baraka.
Sawa. Asante blaza. Mi blaza, ngoja mi niende.
Sawa.
Sawa, kuna madogo zangu hapo. Sawa blaza, ngoja mi niende.
Sawa, na wenyewe uje walete wapaone.
Sawa.
Haya.
Haya.
Naomba unibariki katika njia zangu nazokwenda. Unibariki sana katika njia zote za giza.
Duniani wakamcheka. Safari ya Ukristo ina gharama kubwa, ni kuacha ya duniani na kufuata Yesu.
Shida shida, shida oh shida, zitakwisha lini? Ndo maana kulala na njaa hizo shida, hakukosa ada ni shida, yani kila kona ni shida. Zaniandama kulala na njaa hizo shida, hakula daga hizo shida, inakesha hizo shida, shida zitakwisha lini?
Jina la Bwana libarikiwe. Asante Yesu kwa wema wako. Tazama Bwana, hao wao ni Bwana Bwana. Mungu ukavunja nguvu zao Bwana, sababu wewe ndio tunaokutegemea, ukavunja na kusambaratisha shino kwa jina lako Yesu Kristo, ukavunja na kusambaratisha nguvu ya giza, nguvu ya Ibilisi kwa damu yako Yesu Kristo, navunja na kuangamiza. Mungu yuko mbinguni, tunakutegemea wewe Bwana, tunakutegemea wewe Jehova, ukavunja na kusambaratisha neema yako, ukashusha neema yako, Jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, ukavunja na kuangamiza
Safari ya Ukristo
Ukatende neema Bwana,
ni kuacha dunia na kufuata Yesu.
Imani
Kwa yeyote
Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo.
Kulijenga ghorofa, sharti lake ni moja tu, atazame gharama.
Amen. Chawi.
Macho.